Usichukie hata mara moja watu waliofanikiwa au watu wanaofanikiwa. Moja ya kitu ambacho kitakuzuia wewe ushindwe kufanikiwa kwenye maisha yako ni ile hali ya kuchukia wale watu ambao wanafanikiwa, kwa sababu kama ndani yako iko chuki, itakuwa ni ngumu sana kujifunza kwa wale watu. Kumbuka kuwa kila mtu aliyefanikiwa kuna vitu ambavyo anavijua, na vile anavyovijua ndivyo ambavyo vimesababishia yeye afanikiwe. Sasa watu wengi sana huwa tunakuwa na mitazamo ambayo sio sahihi ama mitazamo mibaya kuhusu watu waliofanikiwa, na ndiyo ambayo inatuchelewesha tuzidi kushindwa kufanikiwa katika maisha yetu, kwa sababu kama wewe unaona mtu aliyefanikiwa ni mchawi ama mtu aliyefanikiwa ametumia nguvu za giza, hautajifunza jinsi yeye anavyoendesha maisha yake ama hautajifunza jinsi ambavyo anaendesha biashara zake. Lakini kama utakuwa ni mtu ambaye hauwachukii watu waliofanikiwa, hauna mitazamo mibaya kuhusu watu waliofanikiwa, basi kuna kitu ambacho utajifunza katika maisha yako, na kile ambacho utajifunza ndicho ambacho kitakuwezesha wewe uzidi kufanikiwa katika maisha yako. Ni kiuhalisia kabisa, watu wengi sana waliofanikiwa kuna vitu ambavyo wanavifahamu na pia kuna vitu ambavyo wanavijua, na hivyo vitu ambavyo wanavijua na wanavyozidi kuvifanya ndivyo ambavyo vinasababisha wafanikiwe na ndivyo ambavyo vinasababisha wao wazidi kuinuka kila iitwapo leo. Kwa hiyo katika maisha yako hata mara moja usichukie mtu anayefanikiwa ama mtu aliyefanikiwa. Ukiwa na chuki na watu wanaofanikiwa, sahau kuhusu mafanikio katika maisha yako, kwa sababu ukichukia watu wanaofanikiwa moja kwa moja unachukia mafanikio. Sasa ukichukia mafanikio, mafanikio hayawezi kuja kwako.